Kama Yesu. Mimi ni Muislamu kama Yesu, kama Musa, kama Daudi, kama Sulaimani, kama Muhammad, kama Adam. Muislamu kama hao manabii, sawa? Na wewe dini yako, jina lako, kanisa lako?
Mi naitwa Bernard Chuma.
Unaitwa Bernard Juma.
Yeah, mi ni Mkristo katika kanisa la Salvation Army.
Yaani wanajeshi.
Hey.
Asante sana.
Sasa swali yangu ni kwamba mbona kwa upande wa kufunga naona Wakristo na nyinyi kuna mipaka.
Wanajeshi wa Bwana. Yeah.
Juu Wakristo wanaweza funga like one week alafu
Akunywange maji, akulange madondo, chapati.
hawezi kunywa maji, hawezi kula. Lakini kwa upande wenu naona mnaweza funga one month but kila jioni mnakula. Alafu asubuhi saa 7 mkienda kusali lazima munawe uso, munawe miguu, lakini ile hali Wakristo nao hawanawi.
Hawanawi. Oh. Asante sana Ustaz Kariuki. Unasikia? Kwa nini Waislamu mnanawa saa ikifika wakati ya salamu mnatumia maji?
Mhm. Mhm.
Na kwa nini mko na utofauti na Wakristo? Wakristo wakifunga wanakunywa maji, saa zingine hata madondo na machapati hawawachi, lakini nyama ndio hawakuli.
Naam.
Na kwa nini nyinyi hamfungi kama Wakristo, mnafunganga mpaka jioni? Kwani hiyo mila umetoa wapi?
Okay. Asante sana.
Simama. Ndio.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tuko katika kiwanja ya Jacaranda ambayo iko very famous sana katika mji wa Nairobi, na swali ambayo nimeulizwa na kakangu hapa ni swali mzuri kwa sababu ameona pia kuna utofauti sana kati ya kufunga upande ya kwao na upande ya kwetu. Anasema kufunga wao wanafunga tofauti na sisi tunafunga tofauti. Labda pengine uniambie ile tofauti unaona kwanza kabla sija kujibu.
Tofauti ya kwanza naona kwa upande wa Wakristo wakifunga hawawezi nawa maji uso wala miguu, na upande wenu naona mnanawa kila mara. Alafu tena kuongezea, naona Wakristo waweza kunywa maji once a week, but nyinyi nanyi mnaweza kula every night hours,
Kila siku.
kila jioni jioni.
Oh, kwa hivyo sisi nyinyi mkifunga mara mingi hamnai uso,
Hatunawi uso, hatunawi miguu.
hamnai uso na miguu.
Yeah.
Na pia umesema katika ile kukula.
Katika ile kukula nasi kama Wakristo tunaweza, kama tumeamua kufunga wiki moja, tunafunga tu hiyo wiki bila kukuza kitu chochote, ila tu ni maji.
Yani wiki moja mnafunga bila kukula kitu yote.
Kila kitu yoyote wiki mzima.
Wiki mzima? Unamaliza wiki mzima?
Yeah.
Sasa hiyo ni kama ile ya Shakahola.
Hiyo si ni kifo.
Na sionangi inalingana na imani.
Sawa, imani sawa, lakini wewe unaonaje mwili wako ukiweka wiki mzima kabla hujakula?
Yeah.
Si ni dehydration?
Hiyo ni dehydration.
Na sasa hiyo unakufa bure tu. Sasa hii kufundishwa hiyo ya kutokufunga hivyo, mlitoa kwa maandiko ama ni mtu alipanga?
Hiyo kulingana na doctrine za kanisa.
Ndio za kanisa, sio kitabu vile nasema.
Yeah, si
Hebu sikiza Biblia vile kwa za Korani. Wacha nianze na sisi vile sisi tunafunga sisi Waislamu, vile tunaambiwa na vile tunafunga. Korani 2:183.
Ndio hii, angalia hapo.
Umeshaiona Korani maisha yako? Umeshaiona Korani maisha yako?
Hii ni Kiarabu,
La.
Hii ni mara yako ya kwanza kuiona.
Yeah, mara ya
Ndio hii yule unaambiagwa. Kwani unaambiagwa iko aje?
sijawahi ambiwa.
Hujaiambiwa. Ndio hii Korani sasa. Naona pande hii imeandikwa na Kiarabu na pande hii imetafsiriwa na lugha ya Kiswahili.
Arabic language,
Unaweza kupata ingine Kiarabu, Kizungu, Kiarabu, lugha fulani, Kiarabu, Kifrench, Kiarabu, Kispanish, Kiarabu, Kiingereza namna hiyo. Iko hiyo imetranslatiwa namna hiyo. Hata lugha za Kenya. Utapata hata ya kwenyu iko Kuyu, Kijaluo, iko lugha nyingi,
Kiluya.
Yeah.
Luya nini hivyo. Sasa sikia vile inasema Quran.
Inasema, enyi mlioamini, mumelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu.
Unasikia? Hii tunaambiwa ndani ya Quran tumelazimishwa. Ni lazima kila mtu afunge.
Na ndio unaona ikifika mwezi wa Ramadhani tunatangaziwa. Kila mtu anafanya nini? Anatangaziwa afunge. Yaani ni lazima mtu afunge kwa sababu ni amri ya Mungu. Sasa hebu funga hii kwanza.
Biblia,
Wewe unatumia kitabu gani?
Bible.
Biblia ya kawaida.
Biblia ya kawaida. Hebu tuone hiyo Biblia ya kawaida nayo inasemaje kuhusu kufunga. Tuone pia 8:21 kitabu cha Ezra.
Ezra.
8:21.
Ezra, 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 Ezra.
Nataka uone hii kitabu. Ezra iko huko nyuma kabisa ya kina Isaya huko nyuma kabisa. Huko nyuma kabisa huko. Nyuma ya kina Methali huko, Zaburi nyuma yake huko.
Mhubiri, Methali huko, Zaburi, Ezra, Zaburi, Ayubu.
Rudi nyuma kabisa.
Ezra ngapi ngapi?
8:21.
8:21 kitabu cha Ezra inasema 8:21, angalia hapo. Ndipo nikaamuru hapo. Ndipo nikaamuru kufunga, ni amri.
Kwanza hiyo ni nini?
Amri.
Watu wameamrishwa amri, kama vile kati ya Korani tumeambiwa tumelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa wale waliokuwa kabla yetu.
Kama vile tumelazimishwa.
Wale waliokuwa kabla yetu tunaona Waisraeli. Sasa hapa wanaamrishwa
Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto ya Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka.
Unaona sasa, hii ni kama vile Waislamu wanafunga. Wakati tunafunga, unaona tunatangaziwa sisi zote, inakuwa ni amri dunia mzima Waislamu wote wafunge. Sasa hapa tunaona Ezra naye aliamrisha wana wa Israeli, akaamuru watu wafanye nini?
Wafunge.
Wafunge. Sisi Waislamu tunafunga mwezi wa 9. Tunafunga mwezi wa 9. Nyinyi mnafunga mwezi gani?
Si hatunanga hiyo mwezi ratiba ya nini?
Hamna hiyo ratiba.
Hatuna ratiba ya.
Amna ratiba.
Hamna hiyo ratiba.
Yeah.
Sasa kama hamna hiyo ratiba, ratiba iko, wewe ndio ufuatagi.
Ratiba iko.
Ratiba ya kufunga iko.
Nehemia
Haya, 36:9 kitabu ya Yeremia.
Yeremia 30 au 36:9 kitabu cha Yeremia.
Hawa wanafunga tu, kufunga kina system yake. Ndio naona umesema kufunga kwenyu ni tofauti na kufunga kwetu.
Ni tofauti na kwa Uislamu.
Na ni kweli, na ni kweli kwa sababu kama ile Shakahola tu watu waliambiwa wafunge mpaka wakufe. Wameshaona Muislamu amefunga mpaka akakufa.
La.
Hatuwezi funga mpaka tukufe. Mungu anasema tukifunga jioni tunakula.
Tunakula.
Huwezi funga tu ati ufunge tu ushinde mchana mzima ushinde na njaa alafu ufike jioni usikule ati ukunywe tu maji. Hiyo hapana. Unaona sasa? Haya, soma hiyo.
Haya, kitabu cha Yeremia 36:9. Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda, watu wote waliokuwa katika Yerusalemu,
Tulia kwanza, mwezi wa kenda. Kenda unajua Kiswahili vizuri. Kenda ni ngapi?
Mwezi wa 9.
Ni 9, si ndio?
watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka mji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Yote ya Yuda. Unaona? Kumbe pia Waisraeli wakifunga wanafunga mwezi wa 9 ambaye ni kenda. Mwezi gani?
Wa 9.
Na mwezi wa 9 uko na siku ngapi?
30
30, si ndio? Na sisi ukiona Ramadhani, Ramadhani imeandikwa Ramadhani, Ramadhani ni mwezi wa tisa.
mwezi wa 9.
Ukisoma katika kalenda ya Kiislamu, ikienda mwezi hiyo uende hivyo uhesabu hesabu, ukifika Ramadhani ndio mwezi wa 9 na uko na siku 30. Na wana wa Israeli nao walikuwa wanafunga siku 30. Unaona sasa? Na hii saa 11 ndio tunaamuka, tunakula kitu kidogo. Tunakula, unakula vizuri kitu kidogo. Alafu sasa ikifika hapo unasikia muadhini anaadhini, tunafunga. Ikifika jioni saa 12:30 unasikia muadhini ametangaza tena, tunafungua sasa tunakula.
Waamuzi.
Tena tunaingia, tunapokea kabisa, tunaingia kwa sima kama ni nini, tunakula tunashiba. Sio kama hiyo ya kutokukula tunashinda na njaa. Wewe umeniambia mnafungaga wiki mzima, wiki mzima hata mnakunywa tu maji, hata hamkuli.
Ai,
Hiyo ni shakahola ingine.
hiyo hakuna, hiyo ni shakahola ingine.
Hiyo ni ingine shakahola. Tena wana wa Israeli walikuwa wanafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Walikuwa Waamuzi 20:26.
Waamuzi. Waamuzi ndio natafuta Waamuzi. Ya iko.
Waamuzi 20:26.
Yoshua, Taurati, Waamuzi, Yoshua.
Watu wanafaa kufunga. Ukifunga usifunge ati ufunge siku 2 ama siku 3 ama siku 4. Hiyo ni urongo, watu wanadanganya watu kwa sababu wanataka kuibia pesa yako, alafu tena akwambie ufunge kwa muone Mungu. Na yeye mwenyewe anaambia mtu afunge, yeye mwenyewe afungi.
Afungi.
Yeye amenona tu na watoto wake wamenona.
Naambia mwingine anataka kumuimbia vitu zake. Unaona hiyo shida?
Waamuzi ngapi ngapi?
Hii Waamuzi 20:26.
20:26 mambo ya Waamuzi.
Hakuna kufunga siku mbili hata hujakula kitu, hakuna hiyo. Hiyo ndio huwa watu bure.
20:26 mambo ya Waamuzi inasema, ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea kwenda Bethelia na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana wakafunga siku hiyo hata jioni,
Ndio. Ndio. Wakafanyaje? Kumbe walifunga, wana wa Israeli walifunga kuanzia asubuhi mpaka.
asubuhi mpaka jioni.
Jioni.
Kwa hivyo mtu anafaa kufunga kuanzia asubuhi mpaka unakula jioni unashiba bwana.
Jioni.
Kuna haja kujiua bure. Mambo ya Mungu haina mambo mazito, si ndio tunafanya mambo inakuwa mazito. Hiyo swali imekamilika na hiyo.
Umeelewa?
Nimeridhika.
Ingine ni gani?
Aya ingine leta.
Hata ingine. Sisi Waislamu tuko na mambo mengi ambayo hamjui. Tunaoa wanawake wanne.
Hatuoi moja, wanne.
Tuoi moja, tunao wanne. Tumekubaliwa nne.
Na mimi niko na swali.
Naona mama,
Asante, karibu
Mimi swali yangu ni hii.
naona mama.
Karibu.
Mimi nasikianga Waislamu wanafunga. Na nyinyi mnafunga aje? Kama mnasema huwezi funga kwa siku moja, nyinyi mnafungaga aje?
Kufunga.
Kile hatujasema usifunge, huwezi funga siku moja. Sawa ndugu yangu. Biblia inasema kuanzia asubuhi mpaka jioni. Usiku unakula ugali yako vizuri. Sawa? Ukifika asubuhi yake unafunga mpaka jioni.
Kwa Islamu, lakini kwa dini hizi dini zingine sinaonanga
Sio kwa Waislamu, hata Wakristo wameambiwa namna hiyo na Biblia.
Sikiza ngoja Ali.
Wakristo ama
mbona wafuate hiyo Biblia?
Sasa
moja
makosa ni wale ambao hawafuati maandiko ya vitabu. Wanafuata mambo yao. Kwa sababu Biblia inasema ufunge kuanzia asubuhi mpaka jioni.
kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Kwani hizi Biblia na ya Wakristo na wale Waislamu kwani ziko tofauti?
Nauliza leta sana huyu.
Kwani ziko tofauti?
Nini? Vitabu.
Hizi mabiblia za Waislamu na Wakristo ziko tofauti?
Iko tofauti kiasi.
Hii inaitwa Qur'ani na hii ni Biblia.
Sio sana. Hii inaitwa Korani na hii inaitwa Biblia. Unaona? Sasa hii yetu tunaambiwa tufunge mwezi mzima, na ndio naona tunafunga na tumepewa time ya kufunga na ya kufungua.
Na
Yaani kuna time ya kufungua asubuhi, ndio naona ikifika asubuhi saa 10, saa 10:30 watu wanatahadharishwa waamuke. Saa 10 kamili. Wana adhana ya kwanza. Adhana ya pili, sasa hiyo time between 4 to 5 unakula chakula. Ushakula chakula, ikifika 5 unasikia adhana nyingine. Ukisikia adhana nyingine sasa umeshafunga sasa.
unaenda kusali
Sasa unafunga mpaka siku.
Unafunga mpaka jioni. Mpaka jioni saa 12.
mpaka jioni.
Sio funga tena mpaka kesho yake.
Niko na swali.
Sawa.
Unaona sasa?
Jatelo. Serikali. Video bana.
Fine. Pia si tuko fine.
Karibu sana.
Ni watu wetu.
Hapa kwa kufunga. Tulia tulia. Sijazoea kamera. Haya, hapa kwa kufunga. Nimesikia ukisema kutoka nyinyi yenu mnaweza kula kutoka 4 hadi 5 ndio muende kufunga.
Naam. Yes. Yes.
Lakini najiuliza asubuhi huwa inaanza saa ngapi?
Asubuhi
Asubuhi inaanza saa 12.
Na jioni inaanza saa ngapi?
saa 10 na asubuhi saa 12, jioni saa 11.
Saa 12 inaanza.
Juu according to me AM is asubuhi.
Unajua AM kwa mfano kila siku mchana uko na masaa 10 na ngapi?
Mawili.
12, si ndio?
Yeah.
Na usiku uko na masaa 10 na ngapi?
12.
12. Angalia, nataka nikuonyeshe kitu hapa ambayo tulichezewa karata. Na tulichezewa na wazungu. Wazungu wametuandikia saa. Si ni kweli? Hii saa imeandikwa 7 ndio saa ngapi?
Moja.
Tulwani giko ile
Saba inaweza kuwa moja.
Saba wakati tulikuwa shule tukifundishwa na ngoja kidogo.
No, wait.
Saba tukifundishwa na mwalimu, mwalimu alikuwa anatuambia hii ni 7, sio 1. Lakini mzungu alikuja akaweka 7, akatuambia hiyo ndio saa ngapi? Akaweka 8, akwambia ni saa 2. 9 saa 3, 11 saa 5, 12 saa 6.
Boss, nimeagree lakini na feel hujani convince. Nimekuuliza AM ni saa ngapi? Ni usiku ama ni mchana?
Kulingana na kulingana na vile
kuna AM ya usiku na AM ya mchana.
kulingana na vile wazungu wameiweka, kulingana
Sasa ilikuwa 24 hours, 12 hours AM, 12 hours PM.
Tulia, the question ilikuwa yake.
Mzee, hii ni biashara gani inaendelea hapa?
ndio mimi nasema hivi.
Ya AM na PM ni ya nini?
Angalia, kulingana na wazungu vile wameweka, wazungu
Wazungu ni watu wabaya, hawataki.
wameweka AM, Wameweka AM wazungu, wameweka ya kwamba ati AM ni kutoka saa 6 usiku.
Ni challenge. Ni challenge ndio tuko hapa.
Wacha niwaambie kitu moja. AM, you have 12 hours clock in the whole world.
Ne, challenge man.
Tuko na AM 12 hours, PM 12 hours.
Si Quran ndio umetoka kusoma. Ya hiyo ya Waisraeli, sijui ni which verse yenye imesema yenye imesema asubuhi
Ndio. Ya Israeli, Biblia. Waamuzi 20:26.
Inafaa tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni.
mpaka jioni. Juu mimi nilikuwa confused juu AM venye mimi na understand AM inaanza saa 6, zina asubuhi inafaa ianze saa 6.
Sisi ni Waswahili baba. Pengine
Ikiingia PM inamaanisha PM inaanza saa ngapi?
PM wanasema inaanzia saa 7 saa 7 usiku, sio?
PM.
Saa 7 mchana, sorry, saa 7 mchana.
Yeah, juu hiyo time afternoon ishaanza ndio noon ndio ianze afternoon. Sasa nilikuwa naona hii AM inatoka saa 6 ya usiku, hiyo 00 saa 6 ikiendelea up to hiyo saa 7. Lakini kwa Biblia ija state time.
Ah, ina state kweli.
haijasema time.
Na nyinyi nimesikia side yenu umesema kuhusu
Imesema asubuhi mpaka jioni. Asubuhi mpaka jioni.
Tunafunga asubuhi mpaka,
unaweza kula 4 to 5 ndio uende, lakini hapo 4 to 5 according to nini hiyo ni according to time ya kufunga ya Bible, hiyo tayari ishaanza according to me, hiyo AM.
yes. No, Bible haijaweka time, specific time.
Haijaweka time Bible.
Haijaweka
Mchana imeongea mchana kwote hadi jioni.
mchana. Sasa ni kama sasa tuseme ni kama sasa
Kuanzia asubuhi mpaka jioni.
That's why
tuseme
Jioni ni mpaka saa 1.
ija state time.
Jioni mpaka saa 1.
Ija state time.
ndio nilikuwa nataka kuelezea.
Biblia ija state time, lakini we know the time.
Lakini imesema jio?
Ndio nilikuwa nataka kuelewa.
Imesema jio?
Ali, ngoja kidogo.
Jioni si ni saa 1 ama ni saa 5?
Ngoja Ali, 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 ngoja kidogo. Ngoja Ali, ngoja Ali. Ngoja kidogo. Ndio unaona nilikuwa nataka kueleza, nikakueleza ya kwamba hii time unaona tunatumia saa hii ni time ambayo ililetwa na wazungu na watuchanganya sisi sana, na tumechanganyika mpaka saa hii, kwa sababu wewe unajua kabisa na mimi najua hata kikiafrika ya kwamba asubuhi inaanza asubuhi saa 12 wakati kumepambazuka.
Ndio asubuhi.
Hiyo ndio asubuhi. Inaenda hivyo mpaka jioni saa 12 wakati giza kinaingia. Tunaingia usiku. Usiku unaenda mpaka usiku ikwisha, asubuhi itokee asubuhi.
Asubuhi.
Lakini hao walikuja wakatubadilishia, wakatuambia ati kuanzia saa 7 ya mchana ndiyo jioni imeanza. Haiwezi jioni kuanza saa 7 ya mchana, au hiyo hata inaenda ikifika tena saa 6 ya usiku, sasa tunaanza tena asubuhi, tunaanza
Saa 6 usiku ni masaa yabadilika.
Lakini you personally uliagree nayo vyenye walishabadilisha, ukaagree nayo ama bado umekataa?
AM. Unaona? Sija-agree nao kwa sababu sisi vile tunafunga,
Unaona jua ikitua,
hata watu wa zamani walikuwa wanaangalia jua. Jua naona vile iko. Vile iliingia asubuhi mpaka jioni, tunajua hiyo mchana imeisha.
Chenye inatu confuse hapa ni traditional and modern time.
hiyo ni mchana nzima.
Watu walikuwa wanaangalia time kitambo, ukikuta mtu anaangalia kivuli hivi
Oh. Kumbe unaelewa.
Wewe unaelewa sasa, wewe unaona?
na bado anaangalia kivuli, lakini atakwambia ni sasa.
Na saa 7
Sijui penye walipata hiyo figure ni saa 7.
Unajua watu wa zamani walikuwa werevu.
walikuwa nayo ya
Walikuwa werevu pia.
Ni kama waliagree nayo.
Walikuwa werevu pia. Ni kama kwa mfano. Kuna ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Huyu ana swali. Ana swali.
Ngoja kidogo nimalizie hapa Ali, kidogo dakika moja. Ni kama mfano, nakupa mfano ulio hai. Kalenda zile tunatumia. Kalenda. The calendar we use today. Kuna kalenda kama sisi Waislamu tuko na kalenda yetu. Na kuna ile inaitwa Gregorian calendar ambayo imetengenezwa na Warumi. Si unajua katika historia hata ukisoma hata ukigoogle utaona imetengenezwa na Warumi. Wametuwekea Januari, Februari, March, April, May, June, July, August mpaka December. Unajua katika hiyo miezi 12 hapo kuna miungu ndani yake. Do you know that? You have your smartphone, hata ukienda uangalie nyumbani.
I'll Google.
Januari si unajua ni Mungu. Januari alikuwa ni Mungu wa Kirumi. Akona uso, according to them vile walikuwa wameweka.
According to them,
Walikuwa hiyo ni Mungu wao, walikuwa naabudu ambaye Mungu akona uso mbili, moja imeangalia mbele na moja imeangalia nyuma. Just go and let's make a research in the evening. Alafu uangalie
where to the Google.
wewe andika tu hata kwa Google pia. Iko.
No, I don't prefer on Google. Google is my Ukimuuliza niko njaa nifanye nini, nitakwambia.
Okay. Okay, tafuta buku, tafuta. Haya, basi tafuta
Hawezi Google.
vitabu ziko. Kuna vitabu pale katika ile library hizo kubwa kubwa za historia.
Tafuta vitabu.
Ukisoma utasoma hizo wote hizo miezi ni nini, miezi zingine zilikuwa ni miungu tu.
Yeah, hiyo najua.
Okay, swali tunaulizwa maswali ya Kiislamu.
Asante kwa swali yako.
Swali yote ya Kiislamu ambaye inawasumbua hujui tunafanyaga nini ama tunafanya makosa, utuulize tukujibu.
Sio ya Uislamu bana. Bana.
Na kwa nini tunaoa wake wengi? Kwa nini tunaenda choo na maji? Kwa nini tunaomba tukielekea hivi? Yaani mambo mengi.
Tukikufa basi tunazika siku hiyo hiyo.
Kwa nini tunakufa? Kwa nini tunakufa? Tukikufa tunazikwa siku hiyo hiyo? Ulizeni hizo. Ndio tunataka tuulizwe.
Mimi
Mimi ningeuliza
sitauliza swali kuhusu Kiislamu, nitauliza swali kulingana vile nimewasikiza mkizungumzia. Watu sema kwamba kufunga.
Naam.
Twafaa mtufafanulie kwa undani kufunga ni nini, ili tuelewe kwamba mtu anapokuwa katika hali ya kufunga anafunga na anafunga kivipi.
Kufunga kwanza ni katika hali ambayo Mwenyezi Mungu ameweka ya kwamba
Ya kumcha Mungu.
ni katika hali ya unyenyekevu, kunyenyekea Mwenyezi Mungu na kumcha Mungu wakati huu wa kufunga, ili at least matajiri na maskini. Ndio naona kufunga hakuna cha maskini wala tajiri, tunafunga sisi zote. Ule mtu ambaye anakaa huko Muthaiga, ule mtu anakaa Lavington, na sisi ambaye tunakaa hapa vijijini, sote tunafunga, tunashinda njaa. Kwa sababu tajiri hajuagi njaa, kwa sababu mara mingi ako na pesa. Akisikia njaa anaingia kwa hoteli, anapiga kona, anakunywa chai, anafanya nini. Maskini anaweza shinda njaa kutoka asubuhi mpaka jioni. Lakini sasa Mungu anaamurisha watu hawa, watu wote wafunge ili tuweze kumcha Mwenyezi Mungu, na inakuwa ni lazima kila mtu afunge. Unafunga. Na katika kufunga iko unaambiwa iko faida kubwa sana katika even mwili wa binadamu kisayansi, scientifically. Kwa sababu kuna vitu katika mwili wa binadamu haziwezi kufa kwa madawa. Lakini wakati unafunga unakosa kula kitu inafanya, yani ni kama kusafisha mwili. Ni kama kusafisha mwili. Hata gari ikienda kilomita fulani inafanya kwa service. Sasa ile kufunga ni kama kufanya service ile mwili yako. Mwili yako inakaa sawa sasa. Ulikuwa umezoea kukula, kupakia, kupakia kila siku, sasa unashinda njaa. Sasa ndio hivyo mwili inakuwa ile toxic ile inaitwa toxin ile zimejaa kwa mwili yako inaweza kutoka. Inakuwa namna hiyo. Naam.
Nimewasikiza tena mkisema kwamba mtu anapokuwa amefunga anafaa kwamba afunge kwa muda fulani.
Naam.
Je, mtu anapokuwa amefunga katika ile hali anaweza funga akiwa anafungia kitu ama ni kufunga anafunga kwa sababu ya Mwenyezi Mungu?
Hiyo ni mzuri. Kuna ile ya kufunga pamoja kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, ndio naona watu wanafunga pamoja, na kuna ile yako wewe pengine uko na shida fulani, unataka Mwenyezi Mungu akuondolee ile shida, ukasema leo nitafunga kwa sababu mimi niko na shida, sijalipia watoto shule na sijapata pesa, wacha nifunge ndio Mwenyezi Mungu anifungulie mambo yako.
Ile shida uko nayo nitafunga
Hiyo inakubalika. Hiyo ya siku moja unaweza funga, hata unaweza funga siku mbili kulingana na vile wewe shida zako ziko, mahitaji ya mtu.
mahitaji yako,
Naam.
lakini kuna miezi ya lazima ya kufunga.
Mimi kwangu naamini kwamba kufunga mtu anaweza funga wakati wote.
Sasa labda pengine nirudi kwako kidogo.
Naam.
Hiyo ya kufunga mwezi yoyote, kwa sababu ukisema kufunga mwezi wakati wowote, kuna kufunga ingine ni ya madhara. Kwa mfano kama ile ya Shakahola. Nakupa example. Shakahola watu waliambiwa wafunge, ati wataenda kumuona Mungu na watu wakafa wengi sana. Hiyo ni mafundisho ambayo si mafundisho mzuri, kwa sababu kila kitu dunia hii kina utaratibu, si ni kweli? Kama sisi mwongozo wetu ni hii kitabu. Naona hii. Hii kitabu ndio Korani hii. Tunafuataka Korani vile inasema. Tukifuata hii ikisema tukae chini tunakaa chini. Ikisema tufanye nini, hiyo ndio mwongozo wetu. Na wewe pia una mwongozo wako. Na hapa nimeambiwa mpaka ile mwezi zinatakana nifunge. Hapa hii kitabu nimeambiwa. Wewe juu unafungaga. Na mimi najua wewe utumii hii. Si ndio? Unatumia hii, unatumia hii.
Biblia
Si ndio? Wewe katika mwongozo wa hii kitabu mnaambiwa mfunge aje? Ili watu wasipotee, ili watu wasipotee na watu wasifunge kama Shakahola.
na ni miezi gani?
Kulingana vile nitasema kwamba mimi kulingana vile ninavyojua ama vile ambavyo nimefundishwa katika hali ya kufunga kwamba kufunga hakuna wakati. Mtu anaweza funga wakati wote ambao anajisikia na kwa lile jambo ambalo anafaa kulifungia kwa wakati wote.
Hiyo ni andiko gani ambaye tusaidie watu waende naye nyumbani, wajifundishe, wakasome zao nyumbani, at least wapate faida.
Ni kwa Biblia ili watu wajifundishe.
Naam.
Imeandikwa wapi?
Waende na faida nyumbani.
Naam.
Ni andiko gani hiyo? Sababu watu wanaogopa sana kutoka Shakahola, watu wanaogopa sana mambo.
Naam.
Wanaogopa sana, si ati kuna
Tufungue katika kitabu cha Esther.
Esther ngapi?
Esther.
Ikiwa Esther inaanzia 3
Azia moja. Okay, sasa.
kuanzia kwenyewe.
Haya, sawa. Esther tu.
Kwa sababu mahali pale tunaona Esther Kwa sababu Wayahudi walikuwa wametangaziwa kuuawa, na walipokuwa wametangaziwa kuuawa, Esther na Mordekai wakasema nini? Tutaenda milimani tupase watu wote ili tufunge kwa ajili ya hili jambo,
Kwa hivyo hii walikuwa wanafunga kwa sababu ya jambo.
kwa sababu ya jambo.
Kama ile nilikwambia, hiyo ni sawa. Hiyo ya kufunga kwa sababu ya jambo ni sawa. Hiyo ya kufunga ya jambo. Lakini je, kuna pahali ingine naambiwa watu wafunge wote pamoja?
Katika Biblia mimi kulingana vile nimesoma neno, sijawahi pata mahali ambapo unasema kwamba kwa jambo hilo, na nitafikiri kwamba ni lile lile tu ambalo nimesema Lester, lakini sijapata mahali wakasema kwamba mtu afunge peke yake ama afunge na fulani, lakini inasema kwamba na watu wakusanyikapo wakifunga pamoja kwa ajili ya hili jambo litawezekana. So hakuna mahali imesema kwamba waweza funga peke yako, lakini kama una uwezo ule unaweza funga. Lakini nasi inatuambia kwamba tufunge tukiwa wawili.
Hebu
Yeah.
mfunge mkiwa wawili.
Yani
Hebu tusome hii andiko hili tuone 36:9 Yeremia.
Yeremia 30
Hebu tusome hiyo tuone kidogo. Nimepitia pitia tu, unajua sisi hizi tunapeako tuna watu. Jehovah Witness wanapita kwa nyumba za Waislamu tunapewa.
hii tumepewa na watu wa Kristo. Angalia kitabu cha Yeremia 36:9 inasema hivi, angalia hapo. Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda,
Mwezi wa kenda tunajua ni ngapi?
ni kweli.
Mwezi wa 9 eh?
Ni kweli.
watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka mji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Hawa ni Waisraeli wote wametangaziwa miji yote.
Ya Israeli
Wakatangaziwa wafunge. Kama vile sisi Waislamu tukitaka kufunga tunatangazia watu yani dunia mzima watu wafunge.
dunia nzima.
Kwa hivyo hata hawa Waisraeli walikuwa wanatangaziwa hivyo, kama sisi vile tunafanya. Tunatangaza na vile Waisraeli, kwa sababu Korani inasema tumelazimishwa kufunga kama walivyokuwa wakifunga wale walikuwa kabla yetu ambao ni wana wa Israeli. Unaona? Sasa tunafunga the same system walikuwa wanatumia. Walikuwa wanafunga mwezi wa 9 wanatangaziwa, na sisi tunatangaziwa mwezi wa 9 tunafunga. Je, nyinyi mkifunga mchana mnakulaga kitu? Ama mnafunga siku ngapi?
Amen. Ni swali mzuri sana. Kwanza nitamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kunifikisha mahali hapa. Mtu anapokuwa anafunga, mtu afungi vyakula. Kufunga si kwamba anafunga kuchinyima chakula.
Naam.
Kufunga, mtu anafunga kwa ajili anataka nafsi ipate nguvu. Na mtu anapokuwa anafunga afungi kwamba ninapofunga nisikose kula, kwa sababu chakula ni cha mwili, lakini wewe unatafuta cha rohoni. So siambii watu ama sielezi watu ya kwamba mtu anapofunga asile chochote, kwa sababu huo ni mwili na mwili unahitaji nguvu ndo nisite kuishi. So utakula chakula kile unachojua kwamba hakitafanya nini, hakitanipunguza nguvu kwa ajili ya maombi ninayo ama maombi ambayo nimeyaandaa. Ya, lazima mtu apate kitu.
Oh, sawa.
Hiyo unakula mchana ama usiku?
Kukula ninaweza sema kwamba kwa siku naweza kula mara mbili ama mara moja. Ninywe chai asubuhi,
Okay.
Mchana.
mchana, usiku mtu afungi, ako huru.
Okay. Oh, okay. Okay, sawa sawa. Nilikuwa nataka kujua tu kama unakula, ukishafunga hiyo iko sawa.
Haya.
Hiyo kama ukifunga alafu unakula jioni ni sawa sawa. Lakini kufunga hii, lakini ujue kufunga pia kuna utaratibu wake. Waisraeli walikuwa wanafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Naam.
Jioni.
Walikuwa hawali kitu. Waisraeli.
Lakini waweza funga ukule kitu asubuhi, masaa ya songe, asubuhi ya saa 1.
Asubuhi inategemea asubuhi ya saa ngapi? Hiyo sikufunga sasa. Hiyo sikufunga.
Kufunga ngoja kidogo.
Asubuhi ya saa 1.
Kufunga okay, tuseme hivi. Unajua okay nyinyi ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Nieleze kwa sababu mandhari
Asubuhi inaanza saa ngapi?
mimi asubuhi kulingana vile wasungu wameleta hizi sheria zao, wanasema asubuhi inaanza saa 6 usiku.
Oh, na kulingana na wewe kama Mwafrika, ngoja kidogo,
Kulingana na mimi
Afrika.
kama Mwafrika, sisi ni Waafrika, sisi wazungu.
yeah. Asubuhi
Mambo mengi ni kuletewa tumeletewa. Asubuhi ambayo mababu zetu walikuwa wanatufundisha asubuhi, hata ukiwa kijana mdogo unafundishwa na babu yako. Asubuhi inaanza saa ngapi?
inaanza saa 1.
Itaanzaje saa 1? Kwani jua inatoka saa ngapi?
Jua inachomoka saa ngapi?
Jua linachomoka saa 10, lakini mimi tukianza kusabua tunasabua Asubuhi inafaa ianze saa 1 iishe saa 12.
Si saa 12.
Ndugu yangu, asubuhi inaanzia saa 12.
Nafikiri
Saa 12 imefunga hesabu, imeenda pande hiyo ya kulia ama kushoto. Ndio tunaanza saa 1 madakika mpaka saa 1. Ndio asubuhi inaanza saa 12.
Nafikiri hapo tumeelewana.
Mimi mahali penye nataka kuelewa sana kwa sababu mahali pa kufunga hapa, maana tumekuwa tukisikia watu wakisema kwamba mtu anapokuwa amefunga hastahili kula chochote. Je, chakula na kufunga vinaambatania wapi?
Sio mimi nimesema, kwa sababu hata tunapata katika Biblia watu walikuwa wanafunga wanaambiwa wasikule hata kitu, hata wanyama wanaambiwa. Yona 3:1. Sikia Yona, wakati Nineve ilikuwa inakuja kuangamizwa, Yona aliambia watu, mfalme wa Nineve wakati aliona kweli wanaangamizwa, akatangaza akasema watu wasifunge na wasionje kitu chochote, hapana kula chochote. Yona 3:1.
Yona 3:1. Natafuta, oh, Yona. Amosi, Obadia, Yona, sawa.
Niangalia page.
Nimeangalia.
Hebu nikufunulie.
Najua sio nasema. Yona.
Naangalia tu page, unaenda tu direct. Ndio hiyo ndio hiyo.
Obadia, ndio hii Yona. Yona iko hapa.
3:1 soma.
Yona 3:1. Haya.
3 umeshapita Yona.
Yona nimepita mbele.
Ndio huko eh.
Amosi, Obadia.
Naona ndio hii.
Yona 3:1. Haya.
3:1 soma.
3:1 inasema hivi. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ulio mkubwa, ukaihubiri habari nitakayo kuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo.
Habari, endelea.
Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji ya Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, wakasema kusema mwanadamu asionje kitu.
Akasema mwanadamu asionje kitu, tufunge na mwanadamu asionje kitu.
So hapo nimeweza kuwapata, na ujue hapo kuna mambo mawili.
Umeelewa hapo?
Jambo la kwanza tumeona pale linazungumzia kwamba ni amri iliyokuwa imetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ya.
Ni lazima wangefanya hivyo ndo waokolewe, lakini kuna amri ambazo sisi wenyewe tunajipatia kwamba ninataka nifanye maombi yangu katika nchi, na unapata kwamba hauwezi ukafanikiwa katika hayo maombi. So amri ya Mungu ni lazima ufanye vile ambavyo Mungu mwenyewe amesema, hauwezi keuka.
Kweli?
Lakini hii yenye tunasema kwamba ya Shakahola ilikuwa kwamba ni mkuu aliyekuwa msimamizi ndiye alifanya nini?
Alifanya makosa.
Alifanya makosa. Yeah.
Ndio tukasema watu wasifanye kama namna hiyo.
Yeah.
Tukasema watu wakule, watu wafunga, kula, funga, kula.
So ina maana kwanza lazima tusikize sauti ya Mungu ndipo tupate kufunga.
Kwa hivyo inakuwa ni kila kitu kinatoka kwa Mungu.
Ni kweli, lazima tupate sauti.
Amri inatoka kwa Mungu.
Na amri ya Mungu ziko hapo ndani ya Biblia.
Iko hapo yote.
Si lazima tufate hii.
Na Waislamu mnafanya hivyo?
Haya, nafikiri.
Si tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Nilikuwa
Vile Biblia inasema
sawa sawa.
Haya, nafikiri
hatukuli, hatukunywi maji wala madondo hatukuli.
okay, sawa. Nafikiri hiyo swali, nafikiri tumemaliza
Hiyo swali nafikiri
Sawa.
swali.
nimesaidia watu.
Haya, swali lingine ako na ndugu yetu hapa.
Haya, swali lingine la pili. Tumesema tuulizwe maswali ya Kiislamu.
Wawili watatu wako na maswali.
Ile swali ya Kiislamu mnajua sisi hiyo swali inakusumbuaga ya Kiislamu na hujui ni nini tunafanyaga.
Huyu amekutangulia. Huyu utafuata.
Pengine tunafanya makosa, tuulizeni tuwajibu. Saa hii tuko hapa, mtuulize any question concerning Islam.
Islam.
Anything concerning Islam.
Kwa nini Waislamu?
Kwa nini wanawake, ngoja kidogo Ali. Kwa nini nyinyi wanawake wenyu wanajifunika kuanzia juu mpaka chini? Kwa nini sisi wanaume mnavaa kanzu? Mbona mnaomba mkiinama nyinyi nyote mkielekea pande hii? Kwa nini mnaenda choo na maji? Kwa nini mnaoa wake wengi? Unaona?
Kwa nini mnasherehekea Idi? Kwa nini mnaenda Maka kule? Hii mote ni maswali mingi sana.
Kwa nini hamsherehekei Krismasi?
Kwa hivyo ulizeni. Na sisi nyinyi mnasherehekea Krismasi, tunasherehekea Idi. Kwa nini hizi sikukuu mbili kwa nini haziambatani? Vitu kama hizi mnauliza tunawajibu.
Bwana.
Haya, umerudi tena?
Tupe nafasi.
Ah, umerudi tena.
Umerudi tena? Oh, umeanza.
Kuna mwingine alikuwa na swali? Wewe wacha amalize, ndio alianza.
Wacha amalize kwanza. Akuuliza, wacha amalize.
Wacha aulize moja alafu
Wako wawili, mmoja, mbili.
Okay, swali langu ni moja tu.
Na wewe uko na swali eh?
Ongea tu, inachukua ikiwa hapo.
Mi ningependa kujua kwa nini Wakristo
Tafadhali wacha niinterject kidogo.
Nilikuwa nimeuliza swali la roho nikajibiwa. So kuna swali
Ndio ujibiwe kwa kupitia vitabu.
nilikuwa nauliza katika sisi wa Kristo tunaambiwa ya kwamba kuna Roho Mtakatifu.
Unajua evidence kwa vitabu.
Yes.
Na Roho Mtakatifu, je, katika Uislamu kuna Roho Mtakatifu?
Katika Uislamu tunamjua Roho Mtakatifu. Katika Uislamu tunamuita Jibril, ambaye Jibril ndio mkubwa wa malaika wote wa Mungu.
Jibril, Gabrieli.
Yeye ndio commander in chief wa malaika wote wa Mungu. Inapatikana katika Korani sura ya 16 aya 102.
Oh.
Ndio.
16:102 eh?
Watu msome kwanza.
Sasa tusome. Si ulikuwa unataka kujua? Sisi tunakueleza kwa mdomo. 16:102. Angalia hapa. 102. Sema Roho Takatifu, yani Jibrili, ameiteremsha kutoka kwa Mola wako kwa haki ili kuthibitisha wale walioamini na kuwa uongovu na habari njema kwa waliosilimu.
Unasikia? Kwa hivyo tunamjua anaitwa Jibril, ndio huo Roho Mtakatifu. Kwa Wakristo wanamuita Gabrieli. Ni huyo huyo ni majina.
Gabriel. Oh,
Lakini jina yake original ni Jibril.
ni kweli.
Unaona? Kwa sababu hizi majina, unajua majina nyingi sana imebadilishwa ya watu, majina. Na roho ziko tofauti. Kuna roho sasa, huo roho Mtakatifu ambaye ni Jibril, ambaye ni malaika anatumwa kwa Mungu. Na huyu Jibril ama malaika huyu ndio alikuwa anatumwa kwa manabii wote kuanzia Adam. Analeta habari, hata hizi vitabu Torati, Zaburi na Injili na Korani zimeteremshwa na huyo huyo mmoja.
Injili, Zaburi,
Anatoa kwa Mungu, analetea nabii, nabii analetea watu. Na kuna roho ambazo ni za binadamu za kawaida, roho za binadamu, za wanyama na majini, mashetani, hivyo zote zinatokana na Mungu. Ndio Mungu anasema katika kitabu cha Ezekiel 4, 18:4 nafikiri.
Ezekieli
Ezekieli
18:4.
4. Kama sijakosea.
Ezekieli 18:4. Allah, nimeenda wapi mimi?
18:4 Ezekieli.
Haya, sawa, ndio naelekea kwake. Ilikuwa karibu karibu sana bana. Mbona imeenda mbali? Danieli, Ezekieli, mimi ndio nimeruka. Ezekieli 18:4. 18:4, kitabu cha Ezekieli. Haya. Tazama, roho zote ni mali yangu.
Kwa hivyo roho yote unaona iwe ni ya shetani.
Mungu anasema iwe ya binadamu.
Shetani yule anasumbua sisi, ya binadamu, ya nyoka, ya chura, ya kila kitu, mashetani, majini, yote yote ni mali ya Mungu. Kwa hivyo roho zote ziko kwa Mungu. Hiyo ni mali yake, inarudi kwake. Ndio unaona mwanadamu, mimi nikikufa saa hii roho inarudi kwake. Mnyama akikufa
Wapi?
18:4 Ezekiel.
Tunaelekea, unataka tusome? Hamna tatizo. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo roho ya mwana mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa.
Unaona ile roho itakayotenda dhambi ndio itakayekufa. Roho ambayo iko kwa nini? Kwa madhambi, madhambi, madhambi. Ndio hapo tunaambia, ni Biblia inasema hivyo. Umeridhika hapo kwa hiyo swali?
Hapo nimeweza kuridhika na swali langu sasa katika Kiislamu.
Kiislamu.
Kuna wokovu katika Kiislamu? Je, sisi Wakristo tunasema ya kwamba kuna wokovu na nyinyi Waislamu kuna wokovu?
Kwa Uislamu kuna wokovu tena mwingi sana. Mwingi sana, na mimi naukaribisha pia katika huo Uislamu, wokovu wa Kiislamu.
Na
Lakini wokovu wetu Si wa saa hii tukiwa duniani. Wokovu wetu ni wakati ambaye Mungu atakapotufufua, sisi tutakufa. Tuingie kaburini, tukae miaka mingi ambayo hatujui kama ni 1000 ama ni 2000 ama ni 3000. Siku ile itapigwa ile baragumu ya kufufuliwa watu, tufufuliwe sasa. Tukifufuliwa sasa, niambiwa we Hassan, we ni mtu wa peponi, ingia peponi. We fulani motoni. Sasa hapo ndio nitakuwa nimeokoka. Lakini duniani hatuwezi okoka.
So sasa hujaokoka
Bado, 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 kwa sababu mwanadamu hakuna anaishi duniani asitende dhambi. Na ukitenda dhambi unatubu kwa nani? Kwa Mungu. Korani 2:21.
21.
sana.
Qurani 2:21.
21.
Kamata hiyo Qurani,
Umeshaiona Korani wewe kwanza?
Sijaiona.
Maisha yako tangu uzaliwe.
angalia leo, angalia
Sijaiona.
Basi ndio hii, nataka uiangalie vizuri.
hii ni Kiarabu.
Ndio hii Korani ile unaambiagwa. Hii ni Kiarabu. Si mnaambiagwa ati msiguze? Si mnaambiagwa huko msiguze?
Gusa hata hii ni Kiarabu, gusa.
Guza. Hii ni propaganda tu mnaambia huko hata usiguze, hata sijui iko na majini, sijui iko na hii urongo tu, propaganda tu.
Hiyo unaweza soma.
Yaani mtu asijue ukweli. Hii ndio Korani. Korani 2:21.
2:21.
Tunaanzaga upande ya right tukienda left.
Inaenda left.
Hata Mayahudi walikuwa wanaanzaga right, wanaenda left. Inatoka right inaenda left.
Inatoka right inaenda left.
Oh.
Hiyo ndio maandishi ya zamani wakati ya manabii.
Unaona hiyo?
Hata Torati, Zaburi na Injili, ile original Torati ukiiona, ile ilikuwa imeandikwa, ilikuwa inatoka hivi na hivi. Ha, soma. Korani ndio hii. Hii ni Kiarabu, hii ni tafsiri ya Kiswahili.
2:21. Mwenyezi Mungu ambaye amekufanyieni
2:21.
bole. Enyi watu, enyi watu, muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Kumbe ili tupate
Kuokoka haya sasa.
kuokoka ambaye ni siku ya mwisho, sio sasa.
Ili tupate
Niulize swali. Hapa mmesema inasema vizuri, tufanye nini?
enyi watu, muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu, kabla yetu, kuanzia Adamu mpaka sisi leo.
Watu wa Mola. Wa kabila yenu mpate kuokoka. Yeah.
Sawa?
Sasa hapa hawajasema ati kama umekufa siku ya kufufuka.
Ulikuwa unataka iseme ukufe.
Ndio nilikuwa na venye kulingana venye statement ndio nilikuwa na nisikie.
Ndio mimi ndio nikakueleza hivi. Ndio.
Sasa statement, wacha tusome ndio ufahamu statement, sawa?
Lakini hapa
Hujafahamu.
Sasa kuokoka kuna kuokolewa hapa.
Ngoja malize statement, hata hajaelewa hii.
Ngoja ni kidogo Ali.
fungulia Yohana.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Sijamaliza. Si unasema mambo ya kuokoka? Haya. Korani 60 na ngapi? 71 ile 39 soma 68.
39
68 ndio tukuje sasa kuokoka. Sasa kuokoka sasa hii unaona sasa kuokoka sasa watu wanaokoka siku gani?
68.
Tunasoma Korani baba, bado tujaingia kwa kitabu yako. Korani tunasoma.
Na litapigwa paragumu.
Angalia litapigwa baragumu siku ya kiyama sasa.
Unajua sika paragumu itakuja.
Najua.
Litapigwa paragumu, watoke roho watu waliomo mbinguni na waliomo ardhini
Na adhini. Yaani wakati hiyo, wakati wa kupigwa baragumu, wale watu watakuwa hai wakati huo.
Tuendelee.
watakufa,
Watakufa na wale walioko mbinguni, wale walienda, wale manabii waliokuwa mbinguni na malaika wote watakufa.
ila yule amtakaye Mwenyezi Mungu.
Endelea.
Tena litapigwa mara nyingine,
Itapigwa baragumu tena mara ya pili.
hapo watafufuka wote,
Watu wote watatoka makaburini, wote wa kila wanyama, binadamu, majini, mashetani wote watafufuka.
wote wawe wanatazama ni nini litatokea.
Endelea. Endelea.
Na ardhi siku hiyo itang'ara kuwa nuru ya Mola wake, na
Endelea. Madaftari, vitabu ya kila mtu.
madaftari ya vitendo yatawekwa, na wataletewa manabii na mashahidi,
Manabii wataletwa kuja kutoa ushahidi wa sisi.
na kutuhukumiwa baina yao kwa haki, wala hawatadhulumiwa.
Soma 71.
Kila nafsi italipwa kwa yale aliyoyafanya, naye Mwenyezi Mungu anajua sana wanayoyatenda.
Endelea.
Na waliokufuru Watapelekwa katika Jahannam makundi makundi mpaka watakapofikia itafunguliwa milango yake, na walinzi wake watawaambia, je, hawakukujieni mitume miongoni mwenu wakikusomeeni aya za Mola wenu na kukuonyeni makutano ya siku hii yenu hii? Watasema, kwa nini wametuijia? Lakini limedhubuti neno la adhabu juu ya wale waliokanusha, nao ndio sisi. Itasemwa, ingieni milango ya Jahannam mkakae humo, basi ni ubaya ulioje wa makazi ya wanaotakabari.
Watu hawa watu waovu sasa wameshahukumiwa. Kwa hivyo sasa hawa wameshakuwekwa pahali pao. Ukisoma 72 nasema nao wacha Mungu watapelekwa katika milango ya peponi makundi makundi.
Naomba swali kabla
Ngoja kidogo ndio
Unaona?
tujamaliza hapo.
tumalize hii. Inaendelea kusema hivi, na waliomcha Mola wao watapelekwa peponi makundi makundi mpaka watakapofikia wataingia tu.
Unaona? Tulia, tulia hapo Ali. Kwa hivyo hapa tunaona hapa imefika ni siku ya hukumu. Wale wamehukumiwa wameenda motoni na wengine wameenda wapi? Paradise. Sawa?
Yeah.
Sasa kati ya hawa watu wawili nani ameokoka?
Ni yule mwenye ameenda kwa paratiso.
Paradise.
Yeah.
Huu mwingine hajaokoka.
Hao ndio
Unaona sasa?
Sasa swali langu, imesemekana ya kwamba matendo, yani faili za watu, matendo yao zitaletwa.
yataletwa
Ndio.
Na sasa kama tunasema ya kwamba uokovu ni siku ya hiyo wakati watu wote wamefufuliwa, na sasa matendo mazuri yatakuwa yamefanyika wapi? Na inastahili matendo mazuri yafanyike kama bado tungali hai, na inastahili watu tubadilike ama tuokoke kama bado tungali wazima kabla hatujakufa, so that matendo mazuri hayo ama mabaya yataonekana wakati wa chama wa kiama.
yafanyikia hapa duniani. Hai,
Kwani kwa mfano katika upande yenu katika Wakristo kuokoka mnaokoka vipi?
Nifunulie Yohana 3 kuanzia mstari wa kwanza, tuanzie hapo.
Yohana iko hapa, usijali.
Tatu kuanzia. Sijali hata si lazima simu iko tu hapa.
Ile lazima uo smartphone.
Iko tu hapa.
Yohana waraka, Yohana ukweli.
Iko hapa tu. Waraka wa Yohana ama hii ile nyingine?
Yohana hii yenyewe
Yohana yenyewe. Okay.
Ngapi ngapi?
3:1.
3 kuanzia mstari wa kwanza.
3 aya ya 1. Haya, sawa. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mfarisayo,
Palikuwa mtu mmoja wa Mafarisayo, twende.
jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Nikodemu alikuwa ni mkuu wa Yahudi.
Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi,
Alimwendea Yesu akamuuliza, Rabi,
twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe.
Tunajua wewe mwalimu. Hakuna mtu awezaye kuzifanya hizi ishara kama sio nani? Sio Mungu. Twende.
Umeongeza Biblia, usiongeze.
Imesema aje? Hebu rudia kusoma.
Usiongeze, usiongeze, usiongeze tafadhali.
Rudia, sijaongeza. Imesema aje?
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mfarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu. Umetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Asante sana.
Ndio nimesema hivyo.
Hujasema, uligeuza kibao.
Hapana.
Kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Hakuna mtu isipokuwa Mungu yuko pamoja na yeye akiwa hai kama hajakufa.
Sawa? Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili,
Akamwambia, amini amini. Hiyo ndio wokovu sasa katika Kristo tunafata, ama upande wangu ndio yenye mimi nafana. Wakati Yesu aliambia Nikodemo ataje, amini amini,
mtu asipozaliwa mara ya pili
asipozaliwa mara ya pili
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
hawezi akaona ufalme wa Mungu.
Mpaka wapi tena?
Tuendelee tu.
Hii ni Biblia ujue, na tunafuata point.
Yeah, ni Biblia, tuendelee. Tuendelee.
Nikodemo
Akamwambia aje?
akamwambia, wawezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Inawezekana aje?
Yaani sasa mamangu ni aende matani tanizae tena? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwe? Yesu akajibu, amin amin nakwambia,
Amini amini nakwambia, huyo ni Yesu alikuwa nani? Nikodemu alikuwa anatafuta njia ya wokovu kutaka kujua. Yesu akamwambia amini amini nakwambia, twende.
Amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji,
Asipozaliwa kwa maji, yani kwetu tunasema ubatizo, ubatizwe, twende na kwa Roho.
na kwa Roho,
Yani ukishabatizwa unakuja tena unaingia katika Roho Mtakatifu ukiwa hai, kama hujakufa, ukiwa hai
hawezi kuingia ufalme wa mbinguni.
Hawezi akaingia katika Wa Mungu.
ufalme wa Mungu.
Tuendelee kidogo tu.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa Roho Ni roho.
Usistajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Hamuna budi kuzaliwa mara ya pili. Na sasa kama sisi bado tungali hai na tena ikiwa ati tutakufa tena ndio tuokoke, si unaona haiwezekani.
Kwa hivyo hiyo kuzaliwa kwa mara ya pili ni kuzaliwa kwa maji, ni ubatizo yani.
Katika kuzaliwa mara ya pili tunamaanisha kwamba ni
Hebu tuangalie kwanza katika Petro wa kwanza 1:23. Kama sio 1:23 ni 2:23. Petro wa kwanza.
Umenikatiza.
Sijakukatiza, ninarudi kwako.
Petro wa kwanza Mambo ya Petero wa kwanza 2
1:23. Waraka wa Petro. 1:23.
1:23 inasema haijafika.
2.
2:23.
Na alafu kama sio hiyo twende ya pili. Hiyo ni wa kwanza. 2:23.
Pole pole, ni wa kwanza. Wa kwanza 1 1:23 inasema hivi.
23.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, Kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Ila yani nini? Kumbe kuzaliwa, maana yake kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kwa neno la nani?
Nakupata.
Kwa hivyo kumbe ndio hivyo mimi nasoma. Pale imesema kuzaliwa mara ya pili. Tunaambiwa kuzaliwa kwa mara ya pili ni kuzaliwa kwa neno la Mungu, La Mungu ambaye haliharibiki kabisa kabisa.
Neno la Mungu.
Kwa hivyo neno peke yake ndio Yesu anaambia wanafunzi wake, nyinyi mmekuwa safi kwa ile neno niliwaambia 15:3 Yohana. Hiyo hiyo Yohana tu.
Ngoja kwanza niulize swali
Nakuja tu, ngoja nimalize alafu nikuje kwako.
Haipotei.
Haipotei.
15:3 kitabu cha Yohana.
Nasemaje?
Usijali. Unajiandaa na Biblia iko hapa. Usijiandae, Biblia iko hapa, imekuandaa.
Inasemaje? Fanya haraka.
Nyinyi mmekwisha kuwa safi.
Nini?
Mmekwisha kuwa safi.
Kwa sababu ya nini?
Kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Kumbe wanafunzi wanakuwa safi kwa kuambiwa nini?
Neno.
Na ndio hiyo neno ndio kuzaliwa mara ya ngapi?
Kuzaliwa mara ya pili.
Aendelea sasa.
Sasa maandiko inasema vizuri ya kwamba kuzaliwa mara ya pili ni neno. Maana katika wokovu lazima ukae katika neno na kuomba, so that hilo neno liweze kufanya nini? Kukulinda. Na kitu kingine tena, kupokea Roho Mtakatifu, kwa sababu maandiko inatueleza ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu.
Kwanza nikuulize, mpaka hapo tumefikia. Kwa sababu tulikuwa neno la wokovu na naona tunaruka.
Tunaenda kwa Petero.
Nataka tumalize hiyo wokovu, tumalize ndio nipatie mwalimu mwingine. Nasema hivi, ngoja kidogo. Wewe umeokoka?
Mimi nimeokoka Kabisa.
Kabisa. Kabisa, umeokoka kabisa?
Nimeokoka.
Asante sana. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wameokoka?
Wanafunzi wa Yesu?
Hapana. Hapo wameokoka.
Nataka uniambie tu.
Sema.
Wanafunzi wa Yesu Kristo wote walikuwa wameokoka, lakini mmoja kuna obviously katika wokovu hakuwezi kukakosa.
No, wapi walikuwa wameokoka wanafunzi wa Yesu? Wapi katika hii kitabu?
Si walikuwa wafuasi wa Yesu Kristo na walifuata zile sheria.
Lakini wapi walikuwa wameokoka? Hiyo swali, unaona hii swali tumeulizana hapa, iliulizwa kitambo 19:23 Mathayo.
Iliulizwa kitambo sana. 19.
Wanafunzi waliuliza hiyo swali zamani. Sikia sasa.
19:23 Mathayo.
Tumalize ndio twende kwa swali ya huyu nimpatie mwalimu.
19:23 Mathayo inasema.
Inasemaje?
Yesu akawaambia wanafunzi wake. Yesu akawaambia, ni Yesu anawaambia, sio mchungaji, ni Yesu.
Ni Yesu.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ndio.
Nawaambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno.
Wanafunzi wa Yesu hawa.
Wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Sasa wakamuuliza Yesu direct. Sasa wewe ukituambia ati hata tajiri kuingia ni ngumu mpaka ngamia ingie kwa sindano.
Yake inasema hivyo.
19:23 Mathayo.
Hebu tusomee tusikie.
Inasema sema eh? Haya.
Inasema sema.
Haya.
Endelea.
Wacha turudie watu wote wasikie.
Turudie, tuendelee.
Eh?
Tunajua time, tuendelee.
Haya.
Wanafunzi wakauliza.
Nawaambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Wakasuka. Sasa inafaa majibu toke kwa Yesu sasa.
Yesu akawakazia macho.
Kwanza Yesu hiyo swali kuulizwa alikuja sura ya kazi.
Alikunja sura.
Haya, twende.
Aliwakazia macho.
Alafu
Aliwakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Endelea. Kwa hivyo kwa mwanadamu haiwezekani kufanyaje?
Kuokoka.
Haiwezekani.
Ile wokovu unatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Ai.
So maana yake ya kwamba haya.
Sasa kwa hivyo kusema umeokoka, unaona Yesu vile ameweka sawa.
It's okay.
Amewambia nyinyi
It's okay.
Umekubali?
hiyo na kuokoka.
Haya.
Sijamaliza, nataka nimalize.
Sijamaliza. Aya ya mwisho tunapata jibu.
Nataka nimalize. Nataka ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kuna pahali inafunika.
Kuna mahali mimi naenda.
Tunataka kazi nyingine.
Petro wa kwanza 1:5.
Petro wa kwanza 1:5. Sikiza.
Sikia sasa.
Mngengoja kwanza.
Namaliza sasa nikupatie mic. Nakumaliza sasa kabisa.
Petro kwanza.
Petro wa kwanza 1:5. Petro wa kwanza 1:5.
Petro wa kwanza.
Ndio andiko la mwisho. Naomba mwalimu uje karibu.
Petro wa kwanza 1:5.
1:5. Inasemaje?
Ngoja tu kidogo baba. Unajua huyu ni babu.
Babu leo uko slow.
Ah, kwa sawa.
Babu leo.
1:5.
Inasemaje?
1:5 inasema hivi. Nanyi
Naomba sikiza hii andiko. Petro wa kwanza 1:5.
Ungemalizia tu huyu hapo.
Ngoja kwanza tumalize kwanza.
Angenimalizia hapo. Hapo kuna kitu imefunikwa hapo.
Haya sawa sawa.
Oh.
Mwalimu atakuja kumaliza. Haya sawa?
Haya. Petro wa kwanza 1:5.
1:5.
Nanyi mumelindwa na nguvu za Mungu
Mnalindwa kwa nguvu za Mungu.
kwa njia ya amani, kwa njia ya imani,
Ndio.
Imani.
Hata.
hata mpate uokovu ulio tayari,
Naomba msikize hapa, sikizeni hapa.
Sikia, sikia.
Ili mpate wokovu.
Mnasikia jibu sasa ndio hiyo eh.
ili mpate uokovu ulio tayari kufunuliwa, sio leo, kufunuliwa wakati wa mwisho, wakati wa mwisho.
Kumbe wokovu ni wakati wa nini?
Wa mwisho.
Hapana, hapa sijakubaliana na nyinyi.
Haya mwalimu, naomba ukuje mwalimu.
Unakataa andiko.
Hapa sijakubaliana.
Karibu mwalimu.